Lakini pia kwa nafasi hii kipekee sana niwaombe na niwahimize wana Mufindi kuendelea kuhakikisha kwamba tunawaangalia kwa ukaribu watu kama hawa, tusiwaache, tusiwatelekeze, tusitumie kama vyanzo vya kuombaomba. Badala yake tuwatunze katika familia zetu, tujitoe. Na tumeona ni jinsi gani ambavyo serikali imekuwa ikiungana nasi katika kuhakikisha kwamba tunawatunza. Kama wilaya tungetamani tusiwaone wakizagaa katika mitaa, kwa sababu vituo vipo, tuna vituo vyetu mbalimbali ambavyo vinawatunza watu wenye mahitaji maalum, lakini pia vinawapatia elimu wale watoto ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo nawaomba sana na niwasihi jamii yote tuwe mabalozi wazuri kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaozaliwa na changamoto ya aina yoyote wafikishwe mahospitali, lakini baada ya hapo tuhakikishe kwamba wanapata elimu, kwa sababu vituo vya kutolea elimu ni vingi na tunavyo hata katika halmashauri yetu. Lakini kipekee sana nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutuangalia kwa namna ya kipekee wana Mufindi. Kama mlivyosikiliza kwenye hotuba yangu, tumeweza kuainisha baadhi ya mambo ambayo amefanya Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu hawa wanapata elimu bora na wanapata mazingira wezeshi ili waweze kupata elimu. Tumepokea vifaa mbalimbali vya kuwasaidia katika wale wenye matatizo ya kusikia, wenye matatizo ya kuona, wheelchair pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vimesaidia katika vituo vyao wanavyolelewa. Lakini pia tumejenga mabweni. Hivi karibuni kuna jeni ambayo tunamalizia katika shule ya msingi Kisalasi, mabweni mawili kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini zipo nyumba pia zimejengwa, yapo madarasa ambayo yanaangalia kwa kiasi kikubwa mahitaji ya wale watu wetu wenye elimu maalum. Kwa hiyo kipekee sana nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, bila kusahau msaada unaotolewa na serikali kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ya kuwapa chakula cha mchana katika shule zote walizopo katika wilaya ya Mufindi.
Wito wangu kwa kanisa, wale waratibu wote wanaohusika na huduma wezeshi ya Kiadventista, yani huduma za watu wenye mahitaji maalum, ninaomba sana muhakikishe kwamba kila ibada hao watu wamepewa kipaumbele. Wale wasioweza kutembea vizuri wameandaliwa mahali pa kwa kuketi, lakini wale viziwi wapate wakalimani. Na tumemleta Philbert Kapele hapa Mafinga aanzishe darasa la kuwafundisha waumini wetu. Katika jamii tunayoishi kuna watu ambao ni viziwi, ni baba, ni mama, ni ndugu na jamaa. Ndugu yako anaongea kwa lugha ya alama, wewe hujui. Kwa hiyo njoo pata mafunzo haya bure, hatutakuchaji chochote.
Serikali imeona umuhimu mkubwa wa kuhakikisha watoto hawa nao wanapata haki yao ya msingi ya kusoma. Kwa hivyo wamekuwa wakifanya mambo mengi ya kuhakikisha watoto hawa wanawezeshwa namna ya kusoma vizuri ili wasije wakakosa haki yao ya msingi ya kusoma shule. Serikali imekuwa ikiwajengea mabweni ili waweze kukaa kwa pamoja, lakini tumekuwa tukiwahudumia, imewahudumia kwa chakula watoto wote wanaokaa bwenini, lakini pia wale ambao hawakai bwenini, ambao wapo kwenye shule nyingine jumuishi. Lakini pia serikali imetoa vifaa vingi sana visaidizi kwa ajili ya watoto hawa. Tumeona tumekuwa tukipokea vifaa vingi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum ili waweze kufikia malengo yao katika elimu.